Dhikra lidhakirin, na huo ni ukumbusho kwa mwenye kukumbuka.
Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuhimiza kuhudhuria mapema katika misikiti kwa ajili ya sala hii ya Ijumaa. Na Mtume sallam akataja fadhila nyingi za wale wanaohudhuria mapema misikitini katika salatu Ijumaa kwa ajili ya kungojelea sala hii adhima. Fi sahihain عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال صلى الله عليه وآله وسلم: من اغتسل يوم الجمعة غسل الجنابة ثم راح إلى المسجد في الساعة الأولى فكأنما قرب بدنه، ومن راح في الساعة الثانية فكأنما قرب بقرة، ومن راح في الساعة الثالثة فكأنما قرب كبشا أقرا، ومن راح في الساعة الرابعة فكأنما قرب دجاجة، ومن راح في الساعة الخامسة فكأنما قرب بيضة. ثم قال: فإذا خرج الإمام حضرت الملائكة ليستمعوا الخطبة أو ليستمعوا الذكر. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuelezea thawabu anazozipata yule anayekuja mapema na kurauka kwa ajili ya salatul Jumaa. Qala sallallahu alaihi wasallam, man ightasala yawma aljumaa ghusla aljanaba, mwenye kuoga siku ya ijumaa kama anavyooga janaba, kila mwili, kila ngozi, kila nywele ipate maji. Man ightasala yawma aljumaa ghusla aljanaba thumma raha fi saati alula, kisha akaenda msikitini saa ya mwanzo. Sheikh bin Baz rahimahullah alipoulizwa saa ya mwanzo ni ipi, qala idha tala'at ash-shams, jua likitokeza tayari jua limetokeza, hiyo ndiyo saa ya mwanzo ya kuelekea katika msikiti siku ya Ijumaa. Idhan thumma raha fi saati alula fakaannama qarraba badana, kisha akaenda msikitini saa ya mwanzo ni kama aliyetoa sadaka ngamia, ni kama aliyetoa sadaka ngamia, thawabu atakazozipata yule anayekwenda katika saa ya mwanzo. Wa man raha fi saati thaniya fakaannama qarraba baqara, anayekwenda msikitini saa ya pili ni kama aliyetoa sadaka ng'ombe, thawabu zake. Wa man raha fi saati thalitha fakaannama qarraba kabshan aqran, anayekwenda msikitini katika saa ya tatu ni kama aliyetoa sadaka kondoo mwenye pembe. Wa man raha fi saati arabia fakaannama qarraba dajaja, mwenye kwenda katika saa ya nne ni kama aliyetoa sadaka kuku. Wa man raha fi saati alkhamisa fakaannama qarraba baydha, anayekwenda saa ya tano ni kama aliyetoa sadaka yai la kuku. Mtume sallam amepangilia thawabu za wanaorauka kwenda msikitini siku ya Ijumaa, thawabu hizo. Ndugu zangu Waislamu, sio rahisi sasa hivi kupata mtu ananunua ngamia na kwenda kumtoa sadaka, si jambo rahisi, sio jambo rahisi. Jambo hilo, urahisi huo unapatikana kwa mwenye kuja katika msikiti wa Ijumaa, sio msikiti huu peke yake, msikiti wowote unaosaliwa Ijumaa, akenda mapema saa ya mwanzo anapata thawabu hizo za mwenye kutoa sadaka ngamia mzima. Ndugu zangu Waislamu, ni fursa kubwa, ni fursa kubwa kwa Waislamu kupata thawabu hizo, kwa sababu kuna watu ambao wana kazi zao wenyewe, wana nafasi ya kuacha kazi zao na kuja kuhudhuria msikitini na kupata thawabu hizo. Na kuna watu ambao hawana shughuli yoyote asubuhi, wana nafasi kubwa ya kuhudhuria katika misikiti na kupata thawabu hizo nyingi. Naam, kuna watu wameajiriwa, Hawawezi kuacha kazi wakaja saa 2, saa 1, saa 3, ni uzito kwao. Lakini kuna watu hawana shughuli yoyote, hii ni fursa yao. Ndugu zangu Waislamu, hizi thawabu hizi ndizo zitakazotufaa siku ya Kiyama. Kuna mizani siku ya Kiyama, kuna mizani ya kupimwa thawabu na madhambi. Wanadhau almawazina alqista liyaumi alqiyama fala tudhlamu nafsun shay'a. Allah anasema tutaweka mizani ya uadilifu siku ya Kiyama, haitadhulumiwa nafsi yoyote jambo lolote. Kwa ni fursa kwetu kuhudhuria katika misikiti ya Ijumaa kwa ajili ya kupata thawabu hizo nyingi. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam fi sahihain min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, Mtume akielezea madhara ya kutohudhuria katika msikiti mpaka khatibu amepanda juu ya mimbar. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, idha kana yawmul jum'ah kana ala kulli babin min abwabil masjid malaika yaktubuna al-awwala fal-awwal. Ikifika siku ya Ijumaa, kila mlango katika milango ya msikiti kuna malaika anaandika wa kwanza, wa pili kwa majina yao. Kana ala kulli babin min abwabi almasjid malaika yaktubuna alawwala falawwal. Ikifika siku ya Ijumaa, kila mlango katika milango ya msikiti kuna malaika wanaandika aliyehudhuria mwanzo na wa pili na watatu kwa majina yao. Thumma qala sallallahu alayhi wasallam, fa idha jalasa al-imamu tawau suhufa waja'u yastami'una dhikra. Imamu akishapanda juu ya mimbar, akishakaa, malaika wale wanafunga mabuku yao wanakuja kusikiliza khutba. Ndugu zangu Waislamu, wangapi katika sisi wanachelewa mpaka khatibu yuko juu ya mimbar ndio wanaingia, mpaka wasikie adhana ndio wanaingia? Wamekosa kuandikwa na malaika hao. Malaika wanaandika majina, wa kwanza, wa pili, jina lake fulani bin fulani, ameingia wa mwanzo, wa pili, wa tatu. Kila wiki tunachelewa mpaka khatibu yuko juu ya mimbar, amesikia adhana nyumbani. Mtu amesikia adhana nyumbani ndio anakuja msikitini, tayari malaika wamefunga mabuku yao, wamekaa wanasikiliza khutba, yeye ndio anaingia. Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tuzidiriki thawabu hizi nyingi, tusizikose ndugu zangu Waislamu. Na mtu anapohudhuria mapema anatakiwa ajishughulishe na kumtaja Allah, kusoma Qur'an, dhikrullah, istighfar, salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Akthiru min as-salati alayya fi yawmi al-jum'a wa lailatiha. Mtume anasema kithirisheni kuniswalia mchana wa Ijumaa na usiku wake. Kwa hiyo ni fursa kubwa mtu anapoingia mapema msikitini amtaje Allah subhanahu wa ta'ala, amuombee rehma Mtume sallallahu alaihi wasallam.